Watu watano wamefariki na wengine sita kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea kijiji cha Matandalani, wilaya ya Mlele, mkoani Katavi, baada ya gari aina ya Noah yenye namba T 451 DDP ikitokea Mpanda mjini kuelekea Sitalike kupinduka na kuacha njia. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, Dhahiri Kidavashari, amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 5 za asubuhi baada ya gari kupasuka tairi na kupinduka, ambapo chanzo cha ajali kikiwa ni mwendo kasi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Fatma Amasi.
Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Mpanda, Dr. Teopista Elista, amesema walipokea majeruhi na miili ya marehemu majira ya saa 6 mchana.
Alike. Jumla walikuwa ni watano kwa maana ya wanaume wawili, wanawake, mwanamke mmoja na watoto wawili. Hao ni ambao walikuja kwenye hali ambazo angalau sio za mahututi sana, kwa sababu kuna wawili ambao mwanamke mmoja na mwanaume mmoja walifariki baada ya kufika tu wodini. Kwa hiyo jumla ya majeruhi walikuwa ni saba, lakini ambao tuko nao wodini ni watano ambao hali zao wanaendelea vizuri. Pia tulipokea maiti ambao idadi yao jumla ilikuwa ni watatu, wanawake wawili na
Majeruhi wa ajali hiyo wanaendelea na matibabu na hali zao zinaendelea vizuri.
Gari lilipasuka tairi ya mbele, mara gari ikaviringita mara tatu ndio ikatulia. Tatizo lake ni tairi kupasuka. Dereva alikuwa anaenda mwendo wa kawaida.
Sisi dereva alikuwa anakimbia sana, tukamwambia punguza. Huyu marehemu alikuwa anamwambia punguza, punguza na kwenda, punguza, punguza. Baada ya kufika pale anataka kupiga tu kona, nikasikia kwa nyuma kusia kuku kuku kuku, sijui kama ilipasuka tairi.
Sasa tulipokaribia nani kona nani Matanda, tuingie sasa Matandani, nikasikia kwa nyuma pum.
Katika hali isiyo ya kawaida, watoto wenye miezi 6 na miaka 3 wamenusurika huku mama yao akipoteza maisha. Justin Sizindayasa ni dereva aliyekuwa akiendesha gari hilo ambaye kwa sasa anashikiliwa na polisi.
Jinsi ilivyokuwa baada ya gari kupata hiyo pancha, maana ilipasuka tairi ya nyuma, nikajikuta kuicontrol ikawa inanivutia pembeni, na ilikuwa ni karibu na kona, na kawaida ya kwenye kona inatakiwa mtu ubane pembeni sana, maana unaweza kukutana na gari nyingine inayotoka upande wa pili.
Amezungumzia ajali hiyo.
Kwa hiyo usipobana upande wako sana, unakuta unaweza kusababisha ajali. Sasa ilipopasuka hiyo tairi, nikajikuta imenipeleka pembeni.
Katika hatua nyingine, miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika chumba cha maiti hospitali ya Mpanda, huku vifaa vya kuhifadhia maiti vikiwa vimeharibika. Fatuma Masi, Star TV, Katavi.